Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kalamullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Ndugu zangu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wetu wa TV yetu, karibuni tena katika kipindi chetu cha An-Nidaatu Minas Sunna. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni ndugu zangu pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, tunaendelea na halaka yetu ya 19 katika kipindi chetu cha An-Nidaatu Minas Sunna. Tulizungumza katika halaka iliyopita juu ya hadithi ya Ali ibn Abi Talib ambayo ameitoa Imamu Ahmad na ameisahihisha Sheikh Muhammad bin Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake cha Silsilatu Sahiha. Ndugu zangu katika imani, tulizungumza hadithi hii tukaifafanua zaidi na tukazungumza kwamba katika darasa zinazokuja tutajaribu kufafanua kwa nini mtu mwenye kumtembelea ndugu yake Muislamu na mtu kumtembelea mgonjwa ana thawabu nyingi sana, ikiwemo kwanza kuombewa dua na malaika 70,000. Alafu pia miongoni mwa thawabu ambazo pia anazozipata kwamba aadda Allahu lahu fil jannati nuzula, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwandalia ndani ya pepo yake kuwa na mahala patukufu, mahala pazuri, ima ikiwa ni daraja au ikiwa ni nyumba katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo watukufu wa Islam, tutajaribu kuweka wazi zaidi hikma za malipo ya mtu mwenye kumtembelea ndugu yake au mtu mwenye kwenda kumtembelea mgonjwa. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemlipa thawabu nyingi kiasi ambacho yani huwezi kuamini? Kwa sababu mfano kama hadithi hii inasema Mtume s.a.w anasema man ada maridhan, mwenye kumtembelea mgonjwa, au zaran akhan lahu fillah nadahu munadiyani tibta wa taba mamshak watabawwa'ta min aljannati manzila, kwamba mwenye kumtembelea mgonjwa au ndugu yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nadahu munadiani, minada miwili namwita kwa kumwambia tibta wa taba mamshak watabawwa'ta min aljannati manzila, kwamba umekuwa mzuri na mwendo wako pia kwenda huku kumekuwa kuzuri, na pia umejipatia nyumba ndani ya pepo au umejipatia daraja ndani ya pepo. Na hadithi nyingine ikawa inazungumzia juu ya mtu mwenye kwenda kumtembelea mgonjwa ama kwenda kumtembelea ndugu yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba mtu huyo anatembea pembezoni mwa pepo karibu kabisa ili aingie peponi. Alafu katika ubora mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule bwana anapokwenda mpaka akafika katika kwa mgonjwa halafu akakaa, sasa kama ni asubuhi, malaika 70,000 wanamuombea dua na kumwombea msamaha na kumwombea rehma kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mpaka jioni. Na kama ni jioni, basi malaika wanamuombea dua mpaka itakapofika asubuhi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hizi ni thawabu nyingi sana ambazo ameandaliwa mtu mwenye kumtembelea mgonjwa au mtu mwenye kwenda kumzuru ndugu yake. Sasa leo Mwenyezi Mungu akipenda, inshallah tutazungumzia baadhi ya hikam ambazo zimesababisha kumtembelea mgonjwa ama kumtembelea ndugu yako kuwe kuna fadhila nyingi na thawabu nyingi. Kwa kweli tukiangalia kiundani zaidi tutakuta kwamba wanastahiki mtu mwenye kwenda kumtembelea ndugu yake au kwenda kumtembelea mgonjwa anastahiki kuweza kupata thawabu zote hizo. Mfano kabisa, swala la kwanza kwamba mtu mwenye kumtembelea mgonjwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpa pepo na pia malaika 70,000 kumwombea dua mtu huyo.
Kwa kweli ukiangalia anastahiki kwa sababu zifuatazo. Jambo la kwanza, rubama huenda anaweza kuwa yule mgonjwa yule ambaye alienda kutembelewa yuko katika zama zake za mwisho. Tunapozungumzia zama za mwisho tunakusudia kwamba yuko katika sakaratul maut, au kuna dalili ambazo zinazoonyesha kwamba tayari hawezi tena kupona. Mfano, miongoni mwa dalili ambazo ni za kawaida zinajulikana, mtu kukata kauli, au pengine mtu kuwa na mtu macho kuwa juu, au kuna alama zingine ambazo madaktari ambao wanazijua wakishamuona mgonjwa wanakuwa nafahamu kwamba huyu kupona kwake pengine inaweza kuwa ni tatizo. Kwa hiyo ndugu yangu katika iman, pengine yule mgonjwa wakati yule bwana alivyokwenda kumtembelea mgonjwa kamkuta katika hiyo hali. Baada ya kumkuta katika hali hiyo, akajaribu kumfanyia talqin, akajaribu kumtamkisha shahada kwa kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, au kwa kusema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah Muhammadan rasulullah. Sasa yule mgonjwa kwa kuwa amepata mtu wa kumtamkisha, huenda anaweza kuwa ni sababu ya yeye kutamka ile shahada. Na anapokuwa ametamka ile shahada kwamba yule bwana aliyekwenda kumtembelea amekuwa ni sababu ya yule mgonjwa kuweza kuipata pepo, kuingia peponi. Sasa anakuwa kwamba sasa yule aliyemtembelea mgonjwa amekuwa ni sababu ya mgonjwa kuingia peponi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Maana ya hadithi hii ni kwamba yoyote ambaye maneno yake ya mwisho yatakuwa ni la ilaha illa Allah, basi ataingia peponi. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, ndio maana huyu mtu ambaye anayemtembelea mgonjwa ikawa ni sababu ya yeye kuweza kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika iman, mtu kumtamkisha mtu shahada kuna adabu zake Waislamu, na ni lazima tukumbushe kwamba mtu anatamkishwa mara moja tu. Unaweza kumwona mgonjwa katika hali yake ambayo kidogo ni ngumu, huenda ndo wakati ambao Mwenyezi Mungu anataka kuchukua maana yake. Sasa unapotaka kumtamkisha humwambii tamka, manake ukimwambia tamka ni kama vile wamwambia kwamba wewe sasa hivi unakufa. Sasa anaweza akawa ni mkaidi, mfano akakataa kabisa kutamka. Sasa wewe kitu cha kufanya unapotaka kumtamkisha, unajaribu kuizungumza wewe mwenyewe ile shahada, la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Unazidi kusema hivyo tu, la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Huenda anaweza akapata taufiki na yeye akaisema kwa kukusikia wewe unaisema. Na njia nyingine ya pili pia unaweza kuitumia kwa kumwambia mgonjwa kwamba zidisha kusema la ilaha illallah, huenda inaweza ikawa ni sababu ya kupona kwako, kwa sababu la ilaha illallah ina ubora mwingi na nini, kama vile unamnasihi alafu unamtamkisha vile. Sasa wanachuoni wanasema hatua inayofuata, iwapo kama yule bwana atajaliwa yule mgonjwa kuitamka, basi anapotamka tu unatakiwa usimsemeshe neno lingine, ili huenda kama itakuwa ndio siku zake zimekwisha, basi iwe neno la mwisho kabisa kusema ni kutamka shahada ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kuna watu wengi wanakosea katika kumfanyia talqini mgonjwa. Mtu anasema la ilaha illallah mafujo huku, huyu mwingine anasema huku, huyu mwingine anasema huku. Masala kama yale hayafai, kwa sababu mtu anapokuwa katika siku zake za mwisho, basi huwa anakuwa na mitihani mbalimbali. Sheitani, kama tulivyozungumza katika haraka zilizopita, sheitani anajitahidi kumvuta ili afe, afe awe katika watu wa motoni. Anampa mitihani mbalimbali, ikiwa kupatwa na kiu kikali kiasi kwamba kile kiu analetewa maji na sheitani. Baada ya kuletewa maji na sheitani, sheitani anamwambia niabudu mimi angalau hata kwa kuinamisha kichwa tu. Ukiinamisha kichwa tu basi takupatia maji. Na yule bwana akiinamisha kichwa basi inakuwa ni moja kwa moja amekufuru.
Kwa hiyo ni wakati ambao mgonjwa kwa kweli anakuwa ni mashughuli sana, anakuwa hana nafasi, huku watu wanamshawishi na huku sheitani naye ndio huyo, na huku anaanza kuona vitu ambavyo hakuwahi kuviona katika maisha yake. Sasa katika hali kama hiyo ndio maana inatakiwa umtamkishe mgonjwa polepole, yani isiwe kwamba ni kwa kumfosi, kwa kumharakisha na kumfanya asiwe na utulivu katika kuitamka. Kwa hiyo anapokwisha tamka tu basi unatakiwa usiseme tena, unyamanze, umwache, na huku ukimwombea dua Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrahisishie kifo chake mwenyewe, na Mwenyezi Mungu aitoe roho yake kwa salama. Na kiufupi ndugu zangu katika imani, tunatakiwa tujue kwamba kuna malaika ambao wamewakilishwa kuzichukua roho za Waislamu kwa upole na utaratibu, na huku pia bimukabil kwamba kuna malaika ambao wamewekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuzichukua roho za makafiri kwa nguvu. Mwenyezi Mungu anaapa kwa kusema wannaziati gharqa wannashitati nashita wassabihati sabha fassabiqati sabiqa. Kisha Mwenyezi Mungu akasema falmudabbirati amra yawma tarjufu rajifa tatbauha radifa qulubu yawmaidhin wajifa absaruha khashia. Mpaka huko Mwenyezi Mungu katika aya hii amezungumza vitu ambavyo subhanallah muislamu unatakiwa ukae pia uzingatie, uvifahamu, usiwe unasoma Qur'ani tu kwa kupita bila kukaa pia ukasimama ukachukua tafsiri yako ya Sheikh Abdullah Faris ukasoma ili uweze kufahamu baadhi ya maana za Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wannaziati gharqa, yani anaapa Mwenyezi Mungu kwa malaika wenye kuja kuzingoa roho za makafiri kwa nguvu. Sasa mtu kama alikuwa ni mushrik, mtu kama alikuwa ni kafir, mtu kama alikuwa ana matendo ambayo ni matendo machafu, basi wakati wake wakati unapofika wa kuondoka kwake, wale wanaokuja kuchukua ile roho yake wakiongozwa na malakul mauti, basi wanakuja kungoa ile roho ya kafiri. Ndio maana unakuta pengine kuna watu wanakufa damu zinatoka masikioni, zina damu nyingi zinamwagika, mapuani damu zinatoka, mdomoni damu zinatoka. Mtu anakufa akiwa ni mweusi kabisa kabisa, yani ukiangalia uso wake wala hauna nuru aina yoyote. Hizo zote ni katika dalili ambazo subhanallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha sisi. Kuna mtu anakufa mdomo huo anapiga kelele huku anaunguruma, kuna mwingine anaunguruma mpaka subhanallah Mwenyezi Mungu atukirimu, haja inamtoka. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ni katika dalili ambazo subhanallah Mwenyezi Mungu atustiri, kwa sababu yeye mwenyewe Allah amezungumza pale aliposema wanaziati gharqa. Allah anaapa kwa malaika ambao wenye kuja kuzingoa roho za makafiri kwa nguvu. Wajua unapokingoa kitu ina maana unakichukua bila utaratibu. Kwa hiyo kafiri unakuwa hauna thamani wewe, hauna thamani yoyote kama ni mshirikina, hauna thamani yoyote kama ni mchawi, hauna thamani yoyote kama ni mzinifu, hauna thamani yoyote ndugu zangu katika imani. Wakati unapokuwa unachukuliwa roho yako alafu na kwenda zako kwenda kuwekwa kaburini. Halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kitabu cha Al-Irshadu ila Sahihi al-I'tiqad cha Dr. Fauzani, Mwenyezi Mungu amhifadhi, shekhe wetu mashallah anafanya juhudi kubwa. Anasema Sheikh Fauzani kwamba ile roho ya yule mkafiri inapochukuliwa kwa kuelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu maneno haya kayaandika katika kitabu chake Al-Irshad ila Sahihi al-I'tiqad, anasema ile roho inapochukuliwa malaika wanapanda nayo kwanza mbinguni. Wanavyopanda nayo mbinguni, wanagonga milango ya mbingu, alafu wanaulizwa huyo ni nani? Anasema ni fulani bin fulani bin fulani. Kisha wale malaika wanaanza kumtaja kwa sifa zake mbaya. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutaja kwa sifa hizo, malaika wote wanakataa kufungua mbingu. Baada ya hapo ile roho inadondoshwa, anarudishiwa mwenyewe katika kaburi lake, inaanza adhabu na maisha mapya kabisa ndani ya kaburi. Ndugu zangu katika imani, ukiangalia maisha haya ni maisha kidogo ni mazito sana, kwa sababu ni maisha mapya, unakwenda ni mgeni, uko peke yako katika nyumba ya giza, katika nyumba ambayo ina vitisho mbalimbali.
Katika hadithi al-Qudusi zinasema wanapokuweka katika kaburi, kaburi linanadi, ya buna Adama, ewe mwanadamu, dafanuka dafanuka, tayari wameshakuzika wewe, umeshazikwa wewe mwanadamu. Wansarafu ma nafauka, na wameondoka lakini hawakukunufaisha wewe. Katika tafsiri ya kwanza. Na katika tafsiri ya pili wanasema wansarafu ma nafauka, na wameondoka wala hawajakunufaisha chochote. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi al-Qudusi ambayo Mwenyezi Mungu anasema kaburi linasema fa in kana khairan, umeona, anasema ikiwa yale uliyoyatanguliza wewe ni mambo ya kheri, ni ibada mbalimbali, asema ni kama yale ambayo uliyotanguliza wewe ni mambo ya kheri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fa khairan, utalipwa kheri. Wa in kana sharran, na kama mambo uliyotanguliza ni ya shari, basi utalipwa shari. Ndugu zangu katika imani, baadaye anakuja mtu, wanakuja malaika Munkarun wa Nakir, wanakuuliza Uislamu, dini yako, Uislamu wako, mtume wako. Sasa kama ulikuwa ndo umevipa talaka tatu, yani dini umeiacha talaka tatu, basi ujue hata kule chini hautaweza kujibu chochote. Baada ya hapo wanakuja malaika wa adhabu, unapigwa, unaadhibiwa, wanakuja mange, wanakuja manyoka wenye sumu kali, wanakuja malaika kwa ajili ya adhabu tu. Kuna malaika wanakuja kwa ajili ya kukuadhibu kwa kuacha kwako swala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ni maisha magumu kwa kweli. Sasa sisi bado tunawapiga vita, sio kuwapiga vita tu, tunajaribu kuelekeza ndugu zetu kwamba swala la talakini, kumsomea maiti kale ka kitabu juu, yani wewe unasimama kwenye kaburi alafu unasoma kale ka kitabu, kwamba ile haitoshi. Haitoshi kuwa kwamba tayari ndio umeshamsaidia yule maiti. Kile kitabu kinatakiwa kisomwe kwa watu ambao waliomshindikiza maiti waliokuwa hai, kwa sababu wewe unayemfundisha ujanja mtu aliyekufa, unamfundisha ujanja wa kujitetea mahakamani bila kuwa na arrangement, bila kuwa na maandalizi yoyote ya kujiandaa na hiyo siku. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, masala ni hayo. Kwa kweli masala ni magumu, tusifikirie ya kwamba masala ni mepesi. Kuna adhabu za kubanwa na kaburi mpaka mbavu zako zinapishana, ule mwanandani uliozikwa nao mle ndani kule unakubana mpaka mbavu za kulia zinakwenda kushoto, kushoto zinakwenda kulia. Ewe ndugu yangu katika imani, wewe unafikiria adhabu hizi utaziweza? Adhabu hizi haziwezekani. Sasa solution ya matatizo haya ni kujitahidi, ni kujitahidi katika ibada, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuepushe na adhabu za kaburini. Hakuna mwanadamu anaweza kuhimili adhabu za kaburini. Kaburi lina nadi, mimi ni nyumba ya majoka, mimi ni nyumba ya kila shari, mimi ni nyumba ya wadudu. Katika hadithi al-Qudusi, katika vitabu vingine wanasema kila siku ardhi inanadi, ya ibna Adama, ewe mwanadamu, ewe mwanadamu, tamshi ala dhahri, unatembea juu ya mgongo wangu, wa masiruka fi batni, lakini wewe mafikio yako utafikia katika tumbo langu. Alafu kaburi linanadi, unakula neema za Mwenyezi Mungu wewe, unaona na macho ambayo neema Mwenyezi Mungu amekupa, unafanya kila aina ya neema unayoifanya wewe duniani Mwenyezi Mungu kakupa bure, lakini haushukuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya ibada, kwa kufanya juhudi. Hakika wewe utakuja kufikia katika tumbo langu. Kaburi na nadi, mimi ni nyumba ya majoka, mimi ni nyumba ya nge, mimi ni nyumba ya wadudu. Hakika wadudu watakuja kukula wewe katika tumbo langu. Sasa ndugu zangu katika imani, maisha ya barzakh subhanallah ni maisha mazito, ni maisha ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzia, anasema innal qabra, hakika kaburi, raudhun min riyadil janna, ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi kwa wale ambao wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hufrun min hufari aljahim, na ni shimo miongoni mwa mashimo ya moto wa jahannam. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, ujiandae na maisha mapya, sio muda mrefu, wakati wowote unaondoka. Kwani wale walioondoka pia nao walikuwa wanataka maisha, wale walioondoka pia walikuwa wanataka waishi muda mrefu, Lakini subhanallah, ummati Muhammad na neema mbalimbali na wepesi tuliofanyiwa, lakini Mwenyezi Mungu katupa umri mdogo sana. Mwenyezi Mungu katupa mitihani, Mwenyezi Mungu katupa tunaishi miaka 60, miaka 70 tu. Katika vitabu wanasema Nabii Nuh alayhi salam alifiwa na mtoto wake akiwa na miaka, kama sijakosea, kama ni 400 au 500 hivi. Akalia sana. Akalia Nabii Nuh akamwambia, Mwenyezi Mungu, umemchukua mwanangu, hata maziwa aliyonyonya, hata maziwa aliyonyonya kwa mama yake bado hayajatoka mdomoni. Mwenyezi Mungu anamwambia, ewe Nuh, hakika watakuja umma watakuwa hawafikishi hata miaka 100, watakuwa wanaishi miaka 50, miaka 60, miaka 70, kisha wanaondoka. Nabii Nuh anasema, ya Rab, ewe Mwenyezi Mungu, laiti kama mimi ningekuwa katika umma huo, basi hata nyumba nisingejenga. Sasa ndugu yangu katika imani, unadanganywa na nini? Ni kitu gani wewe kinachokudanganya mpaka ukawa ni mgumu kufahamu mambo ambayo yatakusaidia wewe kesho akhera? Ni kitu gani kinachokudanganya mpaka wewe unakuwa yani hauko tayari kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni kitu gani wewe kinachokudanganya mpaka hauko tayari kuyafuata maamrisho na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zimekuja kwa ajili ya kukuongoa wewe? Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, unapomfanyia talqin yule mgonjwa unatakiwa iwe ni mara moja, kisha tamka tu basi umwache. Lakini ikiwa atazungumza neno lingine ambalo ni tofauti na la ilaha illa Allah, basi unatakiwa urudie tena kumfanyia talqin. Mwenyezi Mungu atustiri na sakaratul maut. Tumeangalia katika hadithi tulizozungumza kwamba Mtume swalla sallama pamoja na utume wake, yeye ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, alikuwa anasema la ilaha illa Allah inna lilmauti la sakarat. Anasema hapana Mungu mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki ila ni Mwenyezi Mungu Jalla waala. Hakika kifo kinaumiza, hakika sakaratul mauti inaumiza. Huyo ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, mwenzangu mimi na wewe ndugu yangu tutafanya nini? Ndugu zangu katika iman, tujitahidi sana katika ibada, tujitahidi sana kumwomba Mwenyezi Mungu atukinge na adhabu za kaburini. Kwa hakika adhabu za kaburini ni kali. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzaje? Anasema annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yawma taqumu saa adkhilu ala fir'auni ashadda al'adhab. Adkhilu ala fir'aun ashadda al'adhab. Mwenyezi Mungu anathibitisha adhabu za kaburini kwamba annaru yuraduna alaiha, kwamba wao watakuwa wakikaangwa kwenye moto ndani ya kaburi lao, yani ule udongo wa juu unageuka unakuwa ni kama vile ni makaa ya moto, halafu unakuwa unageuzwa geuzwa kama samaki, ghuduwan wa ashiya, asubuhi na jioni. Wa yauma taqumu saa, na siku ambayo kitasimama kiyama, wataambiwa watu wa Firauni, ingieni nyie watu wa Firauni katika adhabu kali. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, adhabu ya watu wa Firaun tunajua ni vitu gani ambavyo walivyokuwa wakivifanya wakina watu wa Firaun. Walikuwa ni watu ambao hawamwamini Mwenyezi Mungu, walikuwa ni makafiri, walikuwa ni wapinzani, walikuwa ni watu ambao hawataki kuelewa. Sasa sisi wapo kama tutajifananisha na wao, tukajifananisha na watu wa Firaun, tukajifananisha na vitendo vibaya vya watu wabaya, basi tujue kabisa hatutaweza kufaulu, bali tutakuwa na wao. Kwa sababu amri inapokuja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuelezea watu, basi kila anayefanana nao basi anachukua hukumu yao. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, tujitahidi katika ibada. Kwa hiyo hii ni nafasi ya kwanza ambayo anayoipata Muislamu mwenye kwenda kumtembelea mgonjwa. Huenda kule kumtembelea kwako mgonjwa ikawa ni sababu ya kuingia peponi. Mtume sallallahu alayhi wasallam, siku moja kulikuwa kuna kijana mdogo wa Kiyahudi alikuwa akipenda sana kwenda kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yule kijana baadaye akawa amepotea kwa siku. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kumalizika siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, hakumuona yule kijana. Aka baada ya salatul asri akawakusanya maswahaba kadhaa pale, akawaambia twendeni kwa kijana fulani, mbona simuonioni?
Kijana si Muislamu, lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni namna gani alivyokuwa na malezi bora, ni namna gani alivyokuwa ni mtu ambaye habagui katika masaili ya kimaisha, ijtimaia, katika biashara, katika kuishi, katika ujirani. Na hivyo ndivyo tunavyotakiwa tuwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokwenda akamkuta yule kijana ni mgonjwa, alafu amelazwa, alafu pembeni ya yule kijana kuna babake. Baada ya kufika Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yule kijana, Mtume akamwangalia akamkuta yuko katika muda wake wa mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule kijana, ya ghulam qul la ilaha illa Allah, ewe kijana sema la ilaha illa Allah. Angalia mashru'iyatu talqin, unatakiwa umfanyie talqini mtu wakati kabla roho yake haijaondoka. Sio umfanyie mtu talqini wakati tayari ashamiminiwa tani 7 za mchanga. Huo ni uongo. Mtume alimwambia yule kijana, ya ghulam, ewe kijana, qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Yule kijana akawa anamwangalia baba yake na huko anamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anamwangalia baba yake, anaona sijui kama akishasema vile baba yake atamfanya vipi, na huko anamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anafanya ilhah, anamwambia sema la ilaha illa Allah. Baada ya hapo yule kijana akamwangalia baba yake, baba yake akamwambia, ya ghulam ati Abul Qasim, ya bunayya ati Abul Qasim, ewe kijana mtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema. Faqalahu alwalad, yule kijana akasema. Fatabassama ar-rasul, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatabasamu. Faqala, Mtume akasema, laqad naja al-ghulam, hakika kijana amefaulu. Kwa haya machache ndugu zangu katika iman, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azithibitishe imani zetu, tufe katika jina la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.